Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mapokezi ni makubwa ya aina yake hayajawahi kutokea. Pili nitoe shukrani kwa mashabiki zangu wote sehemu mbalimbali waliojitokeza katika viwanja hivi vya Posta kuja kunisupport. Mimi naamini ni zaidi ya upendo na wananidai, hili ni deni. Tarehe 1 kesho inshallah siku ya Ijumaa pale Diamond Jubilee, deni lao nitawalipa mashabiki zangu wote Tanzania nzima.
Katika kupima uzito ulisema kwamba umekaa muda mrefu hujapigana na mashabiki pia nao wamekumisi. Kipi cha tofauti wataenda kukiona Diamond Jubilee?
Kimya kingi kina mshindo, kimya kingi kina mshindo. Hivyo ni waahidi tu wa Tanzania kwamba nimefanya mazoezi kwa kipindi kirefu, nimepata sparring nyingi sana kutoka kwa machampion mbalimbali, hususan mabondia wa Team Knuckles. Team Knuckles na mabondia wengi wakali, na nimepata support pia sehemu mbalimbali, hata tulipoenda kwenda kuweka kambi kule Ifakara, tukatoka tukaenda kambi sehemu nyingine. Kwa hiyo tumepata maandalizi ya muda mrefu. Kwa hiyo Watanzania watarajia kusubiri ngumi biliani. Inshallah kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Watanzania wataenjoy, kwa sababu ushindi wa Mfaume Mfaume ni ushindi wa Tanzania nzima.
Ukizingatia age ya mpinzani wako, lakini pambano la mwisho alimaliza kwa kupigwa kwa KO na Zankosh Turarov. Wewe sasa kama Knuckles King, kipi ambacho pia unaenda kumuongezea katika rekodi yake?
Mimi nilichomwangalia mpinzani wangu ni bondia mzuri, ana mapambano mengi, ana mapambano 25. Katika 25 amepoteza mawili, moja amedraw. Kwa hiyo ni bondia rekodi yake nzuri na ana asilimia za KO nyingi sana, ila hiyo hainitishi wala hainipi pressure kwa sababu yeye ni mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Kwa hiyo Watanzania wakae mkao wa kula tarehe 1 Julai wataenjoy. Nimekaa muda mrefu na mimi Watanzania wana kiu na wamenituma kazi. Ushindi wangu ni ushindi wa Tanzania. Kwa hiyo nakwenda pale kuipeperusha bendera ya Tanzania. Hivyo sina mengi zaidi ya kuzungumza, zaidi nihitaji tu dua nyingi sana na maombi kwa Watanzania.
Yapi mwalimu wako Ramaja alikuwa akikuambia wakati wa mazoezi, wakati mpo kambini Ifakara?
Tumetrain muda mrefu na tumetrain si kwa ajili tu ya kucheza na Abdul Monem Saidi kutoka Egypt. Kocha wangu amenitrain kwa ajili ya kucheza na bondia yoyote yule duniani mwenye rekodi ya aina yoyote. Hivyo basi ameniambia kwamba ni bondia mzuri, tusimdharau, tucheze ngumi. Na pia vile vile niwaambie tu kwamba mama yangu mzazi na dua la mama halina panzia. Nashukuru nimepata baraka kubwa kutoka kwa wazazi wangu, baba na mama. Wameniambia tu, mwanangu, tunajua wewe upigane ngumi, unacheza ngumi, ila tunaomba sawa kacheze ngumi biliani kama unavyosema, ila ukipata nafasi itumie. Kwa hiyo nafasi nitakayopata kama kumpiga KO, kama atazimia, kama atatoka nje ya ringi, ili Watanzania wakae tu kwa kupokea hayo matokeo mazuri kutoka kwangu.
Tathmini yako kwa mwaka mmoja na siku 83 bila pambano, unahisi kitu gani kitakuwa pengine kimepungua kwa sababu umekaa muda mrefu sana?
Hakuna kitu kilichopungua zaidi tu ya kuweka mwili sawa na kujipanga zaidi, na pia vile vile niwapongeze uongozi wangu wa Team Knuckles kwa kunisimamia kwa kipindi chote hicho. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri na ubingwa mkubwa kabisa wa WBF utabaki nchini Tanzania. Sidhani kama mpinzani wangu atamaliza round.
Moja ya kitu ambacho kimetoka nje nakumbuka ni kwa swala lako la bega, vipi sasa hivi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ni muda mrefu nilifanya matibabu nikapona, lakini sikutaka kukurupuka kutafuta game hizi za loko. Maana hapa Tanzania kwetu kuna kuwa zile za game za hapa na pale. Nilikuwa nasubiri nipate fight kubwa kwa sababu nilijihakikishia kwamba nimejiandaa vizuri na kocha wangu akanipa 100% na baada ya kupata mechi, kabla ya kupata mechi tukasaini muda mrefu. Kwa hiyo naamini nimejiandaa, niko vizuri. Wa Tanzania wasubiri kuona mchezo mzuri hapo kesho Diamond Jubilee.
Kwa hiyo neno unaweza kuambia Tanzania kuelekea kwenye fight yako ya kesho, hakuna tatizo lolote kuhusiana na afya yako, kwa maana
Neno langu mpaka nilipofika hapa siku ya leo, ina maana niko mzima wa afya. Ningekuwa na tatizo nisingefika hapa, kwa sababu Watanzania wote wananitazama. Niwahakikishie Mwenyezi Mungu amenijalia niko na afya njema toka tupo kambi, na niwape tu usiri, baada ya fight hii watu wakae siku ya Jumatatu wafuatilie page yangu ya Instagram official Mfaume Mfaume, wataona spelling yangu na tembo niliocheza mikumi.
all the best.
Yeah.
Shukrani.